Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, inna mawdu'a khutbatina alyawm inwanuha yaqul qissatu alhammali alladhi kana sababan lihidayati amirin min umarai Bani al-Abbas. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari kinatuambia kisa cha mbeba mizigo masokoni aliyekuwa sababu ya kuongoka kwa amiri au kiongozi. Naam, innaha qissatun ajiba, ni kisa cha ajabu sana. Qissatun tahtazzu laha alqulubu qabla alajsad, ni kisa ambacho mioyo hutikisika ikipata kusikia kisa kama hiki kabla ya hata kutikisika kwa miili. Innaha qissatun jamilatun, ni kisa kizuri sana. Innaha qissatun mu'thiratun, ni kisa chenye athari ya hali ya juu. Qissatun fiha durusun wa ibar, kisa ambacho ndani yake kuna darsa mbalimbali na kuna mazingatio mbalimbali. Kama huwa adatul qisas, kama ambavyo ilivyo kawaida ya visa, mara nyingi huwajenga watu kuwatoa katika pahala na kuwapeleka katika pahala pengine. Alqisasu tuqawi liman, visa mara nyingi vinazitia imani nguvu zaidi. Alqisas tabni lmujtama, visa mara nyingi vina uwezo vya kuijenga kisawasawa jamii husika ile. Hadhihi alqissa, kisa hiki kitamsaidia zaidi na kumpa yaqini zaidi na kumpandisha imani zaidi na kumfanya atambue zaidi ya kuwa dunia si chochote si lolote, mpango mzima upo akhera. Lakini hayo atayatafakari yule mwenye akili na chembe chembe za imani. Ndugu zangu Waislamu, undhuru ila alqurani alkarim madha yaqulu ani alqisasi wa athariha wa fawaidiha. Nataka kabla ya kukupeleka katika kisa hichi cha mbeba mizigo masokoni, kwa neno hili tu ushamfahamu ni mtu wa aina gani mbele ya jamii. Mbeba mizigo madukani, masokoni, msubiri matenda, ili mteja akija kununua mzigo mkubwa, mzigo mzito, mkokoteni wake uwe mgongo wake na kikeri kuu chake kiwe mgongo wake. Jamii kijamii, jamii utapata jawabu kwamba huyu ni mtu dhalili katika madhalili katika ulimwengu huu. Lakini pamoja na hayo amesababisha makamu wa rais Naibu wa amiri, naibu wa khalifa katika zama zilizopita, ameweza kumwongoa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa sababu yule mbeba mizigo masokoni, ikawa yeye ni sababu ya bwana mkubwa huyu kuachana na kasri yake, hekalu lake, villa yake, ikulu yake, White House yake, na kwenda kuishi majabalini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, kabla kukupeleka huko, nataka kwanza nikusomee aya 2 hadi 3 kwamba ili utambue ya kuwa Qur'ani inatambua umuhimu wa visa. Maana anaweza katokea mtu kama nzi tu, kama nzi tu. Mimbari hii imekwisha toa khutba takriban sasa zinakaribia 1000, yeye hatozitazama hizo, ataangalia khutba ya leo kisha atatoka atasema hamna lolote, mzee wa visa tu. Hataona aya zote, hadithi zote, ushahidi wote, mada zote, kila kitu kilichosemwa juu ya mimbari hii tukufu, katika mimbari, katika manabiri zilizoanzishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jukwaa la Bwana Mtume Muhammad na mimbari yake haikuwa katika viwanja vilivyo wazi kwa ajili ya siasa au kwa ajili ya michezo na burudani. Mimbari yake ilikuwa ndani ya nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa leo nataka nikwambie visa vilivyothibiti katika Uislamu vina haki kuelezewa, wala mtu kutoa visa si doa wala aibu wala kasoro kwake. Qur'ani inatambua visa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatambua visa kwa kinywa chake kitukufu kitakatifu, amepatapo kuwaelezea masahaba visa kemkem na chungu nzima ambazo hazikuelezewa na hata Qur'ani tukufu, ameelezewa yeye kwa njia nyingine ya wahi. Tuchukue 176 suratu Al-A'raf, sura ya 8 katika mtiririko wa sura 114 katika Qur'ani tukufu. Sura ya 7, suratu Al-A'raf. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya kumwelezea kisa cha bwana mmoja mwana wa chuoni katika wana wa chuoni wa Kibani Israel, mfuasi mkubwa katika wafuasi wa Nabiyullahi Musa alayhi salam, mtu aliyepewa Ismullahi al-A'zam, jina tukufu takatifu katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi idha su'ila bihi Allahu a'ta, jina ambalo Allah akiombwa kupitia kwa jina hilo titi for tati, Allah anamuitikia mtu yule. Namna alivyojivua na dini, alivyoziweka pembeni kitabu, alivyoiweka pembeni kitabu cha Taurati na kuachana na bahati aliyopewa, kipaji alichopewa cha jina tukufu la Allah, kiasi ambacho Nabii Musa akawa mmoja katika anaowategemea katika wafuasi wake. Mwishowe Allah anasema faqasusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Faqasusil qasasa, hadithia, simulia ewe Muhammad visa mbalimbali kwa umma wako. Kwa lengo gani? Kwa malengo gani? Ili yaweje? La'allahum yatafakkarun, huenda wakatafakari. Kwa maana hiyo visa vinajenga, vinahitaji mazingatio na vinahitaji tafakkur na tadabbur. Waislamu, hii ni katika sura ya 7 Al-A'raf. Tukija katika suratu Hud aya nambari 120, tazama visa vinavyojenga imani. Anaambiwa Mtume Muhammad kwamba tunakuletea visa mbalimbali vya mitume mbalimbali na manabii mbalimbali ili kuitia nguvu moyo wako. Suratu Hud 120, Allah anasema وَكُلًّا نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الرُّسُلِ مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ وَكُلًّا نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَاءِ Lima nuthabbitu bihi fuadak. Na kwa yote hayo na yote tunayokusimulia, tunayokuhadithia katika habari za mitume ni kwa ajili ya kukupa nguvu moyo wako, kwa ajili ya kuupa nguvu moyo wako. Hivyo Allah anapompa Mtume Muhammad visa vya manabii na mitume na wengi katika waliopita, anaeleza wazi wazi kinaga ubaga, manuthabitu bihi fuadaka, tunakusimulia, tunakuhadithia ili kuithibitisha zaidi moyo wako, uwe na nguvu zaidi moyo wako, uwe strongu zaidi moyo wako. Nami leo nimekuleteni kisa hiki ili nyoyo zenu zipate kuwa strongu zaidi, ziwe na imani zaidi, ziweze kuthibitika zaidi na kujua ya kuwa wal akhiratu khairun laka min al ula, akhira ni bora kuliko dunia. Waislam, nimalizie suratu Yusuf aya nambari 3. Allah anasema pamoja na visa vyote, visa vitamu vizuri visivyokuwa na shaka ndani yake ni vile vilivyotajwa ndani ya Qur'ani tukufu. Nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayk. Nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran. Hakika ya sisi tunakusimulia ewe Muhammad simulizi zilizo nzuri kabisa kwa kuletea kwa njia ya wahyi au kwa wahyi wa Qur'ani tukufu. Ndugu zangu Waislamu, aya hizi zikutoshe kama ushahidi na ngao na nguzo zilizo imara ambayo zitanikinga mimi na baadhi ya Waislamu wenye tabia ya inzi, ambapo hawaangalii mazuri, wanaangalia mapungufu na kasoro za wasemaji na mashekhe na madai na makhutaba. Waislam, ma qissatu alhammali alfaqiri almaskini alladhi sabbaba alhidayata liamirin min umarai Bani al-Abbas. Kipi sasa kisa cha mbeba mizigo fakiri maskini aliyesababisha kuongoka kwa kiongozi miongoni mwa viongozi wa Bani al-Abbas? Huyu bwana anaitwa Aliyu, baba yake anaitwa Al-Ma'mun, miongoni mwa watoto wa Harun, Amirul Mu'minin Harun ar-Rashid radiyallahu anhum jamia. Baba yake na huyo kijana muhusika aliongoka alikuwa ni mtawala wa saba katika watawala wa Bani al-Abbas. Jina la kijana anaitwa Al-Amiru Ali, kiongozi au Amiri Ali, mwana Ibnul Ma'mun, mwana wa Ma'mun. Baba yake ndiye alikuwa khalifa wa Waislamu, Amirul Mu'minin, amiri wa Waislamu, naye alikuwa ni wa pili wake na msaidizi wake. Utawala ambao waliutawala mwaka 198 hadi 218 Hijria. 198 hadi 218 Hijria ndio muda wa uongozi wa baba yake mzazi, naye akiwa ni wa makamo wake. Kijana huyu Ali ibn al-Ma'mun, kharaja ibn al-Ma'mumi ibn al-Ma'muni al-Khalifa Ali ibn al-Ma'mun ila sharafatin min sharafati al-qasri. Moja ya masiku amiri huyu, kiongozi huyu, akiwa juu ya nyumba ya baba yake yenye gorofa kadhaa, fleti kadhaa, ni kasri, nyumba iliyokwenda hewani, akiwa anazunguka katika balkoni zake. Moja ya masiku, yandhuru ila aswaqi Baghdad, amekaa katika engo opposite kabisa na masoko ya Baghdad, mji mkuu wa Iraq. Akawa anatazama pirika pirika za Masoko na wauzaji na wanunuzi. Yandhuru min alburuji alaliya, anatazama watu akiwa juu kabisa, angani kabisa, katika buruji zilizo ndefu kabisa. Taamuhu shahiyun, fahamu ya kwamba kijana huyu, kiongozi huyu, amiri huyu, mtawala huyu, mwana wa mtawala, makamu wa khalifa, makamu wa amiri, makamu wa kiongozi au mtawala wa zama hizo, chakula chake kilikuwa kinapimwa na kusimamiwa, chakula bora kabisa. Wa markabuhu watiyun, na kipando chake kilikuwa ni kipando kisawasawa kabisa. Wa aishuhu haniyun, maisha yake yalikuwa ni maisha bora kabisa, hayakuwa na kasoro wala doa. Yalbisu afkhara athiyab, alikuwa akivaa mavazi ya fahari nambari moja, high quality vitambaa. Yakulu ma ladha wa tab, vyakula vyake vilikuwa vina sifa kuu mbili. Kwanza ni chakula kizuri, pili ni chakula kitamu. Chakula kinaweza kikawa kizuri kisiwe kitamu, ni kizuri na kitamu kwake yeye. Majaa yauman fi hayatihi, maisha yake hajui njaa. Wama dhamaa abada, wala hajapatapo kusikia kiu. Ma massat ashamsu jabhatahu, jua haijawahi kupiga uso wake kwa muda mrefu. Bimaana anapokuwa katika kipando, ana miamvuli imemzunguka, ana wapambe wamemzunguka, ana mabodyguard wamemzunguka, ana watumwa wamemzunguka, wanamkinga na jua lisiweze kumpata hata kidogo. Akhadha yanzur min alqasri ila nnasi fi suq, akaanza kuwatazama watu wakiwa sokoni. Hadha yadhhabu wa hadha yati, huyu anakuja na mwingine anaondoka, pirika kama ilivyo masokoni. Hadha yabiu wa hadha yashtari, huyu ananunua na mwingine anauza na mwingine ananadi. Walafata nadhara al-amir rajulun min annas, katika kuwatazama watu akavutika na mtu mmoja. Mtu mmoja ameweza kuuteka macho yake, akawa sasa hawatazami wote, anamtazama mtu mmoja tu. Nani sasa huyo mtu? Ya'malu hamalan bil ujra, ni mbeba mizigo aliyekaa mbele ya fremu za watu, maduka ya watu, magenge ya watu, si kama mlinzi wala sio kama mfagiaji wala sio kama muhudumu, ni mtu anayeomba waje wanunuzi wanunue katika duka, banda, fremu husika, ili aweze kupata kuwabebea. Anafanya hayo kwa kulipwa. Wakana yadhharu minhu as-salahu wan-nusuk, lakini sura yake, shakhsia yake, appearance yake yaonyesha kwamba yeye ni mtu mwema. Mtu mwema, mcha Mungu, hata kama ni mchovu, hana pesa, amefifia, ana nuru fulani ambayo hanayo hata mwenye pesa ambaye hajikurubishi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hibaluhu ala katfihi, yuko standby muda wote, yuko on ready muda wote, yani amebeba kamba zake kwenye mikono yake. Kimpa mzigo tu anainama, tia kamba, mfunge, anabeba. Walhamlu ala dhahrihi, na mizigo iko tayari kwa ajili ya kupanda juu ya mgongo wake. Yanqulu alhamulata min dukkanin ila dukkan, anabeba mizigo kutoka katika duka kuelekea katika duka lingine. Wa min makanin ila makan, na hubeba mizigo ya watu kutoka katika pahala kwenda katika pahala pengine. Kana yakulu min amali yadihi, alikuwa akila kutokana na kazi ya mikono yake. Alikuwa jembe kweli kweli, hakuwa omba omba, hakuwa mtu wa 9-14, hakuwa mtu wa virungu na mizinga, Hakuwa mtu ambaye lifestyle yake ni kuomba na akikataliwa ni ugomvi mpaka kiyama, kununa moja kwa moja. Hakuwa hivyo. Alikuwa akiifanyia kazi hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Alikuwa akiifanyia kazi hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ipi ya Bwana Mtume Muhammad? Imesema nini hadithi hiyo? Inaelezaje hadithi hiyo? Kipi alichokisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ni hadithi gani? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Warhamillahu mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat almuslimina, amin ya rabbal alamin. Ikhwata alislam wal iman, ahbab rasulillah, ha ana a'udu ilaykum usikum wa usi nafsi almuqassirata fi haqqi llahi bitaqwa Allah, wa as'alu Allah al-aliyya al-azim an yaj'alana min al-muttaqin wa an yaj'alana min al-mukhlasin wa an yujammilana daiman wa abadan bis-sihha wal-afiya wal-kamal wa an yahfadhana min bayni aydina wa min khalfina wa an aymanina wa an shama'ilina wa min fawqina wa na'udhu bi'azamatihi an nughtala min tahtina innahu waliyyu dhalika wal-qadiru alayhi. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na tupambe kwa ikhlasi za hali ya juu, atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, atuepushe na maradhi yote yaliyo madogo pamoja na yaliyo makubwa, atulinde mbele yetu, atulinde nyuma yetu, atulinde kuliani kwetu, atulinde kushotoni kwetu, atulinde na juu yetu, na atulinde hata na chini yetu, kwani yeye ni mweza juu ya kila kitu. Ni hadithi ipi ndugu zangu? Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ma akala ahadun ta'aman qattu khayran min an yakula min amali yadihi, wa inna nabiy Allahi Dauda kana yakulu min amali yadihi. Sikiliza vizuri hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Tega masikio ya moyo kabla ya masikio ya kichwa, ndugu Muislamu. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hajapatapo mtu yeyote yule kula chakula chochote kile chenye kheri, chakula bora, chakula chenye faida, isipokuwa ni kile chakula kilichotokana na kazi ya mikono yake. Na hakika nabii wa Allah Daud alayhi salam ni nabii, wakati huo huo ni mfalme. Anasema Allah ni na hakika ya nabii wa Allah Daud alayhi salam alikuwa akila kwa kazi ya mikono yake. Ndugu zangu Waislamu, kijana huyu ni kijana wa ajabu sana. Ni kijana ambaye yuko tayari kuipa dunia kisogo, kuipa dunia mgongo. Aliukataa dunia, alikataa ofa moja kubwa sana, kali sana, kimataifa sana, aliyopewa na Aliyu ibn al-Ma'mun ibn Khalifati Harun ar-Rashid al-Abbasi.
Kilichotokea ndugu zangu ni kisa ambacho mtaniwia radhi, sitoweza kuizungumza kwa Ijumaa moja. Nitaacha kiporo kwa ajili ya Ijumaa inayokuja kwa idhni ya Rahman alladhi allama alquran. Hivi sasa nitumie muda mfupi sasa kumaliza khutba hii. Ni kijana ambaye aliletewa pesa. Kumbuka ya kuwa hata wewe hapa ulipo, ikiwa utapewa pesa kwa njia iliyo rahisi zaidi, utapenda zaidi kuliko kuipata pesa kwa njia iliyo ngumu zaidi. Ni kijana ambaye aliletewa dunia mbele ya mikono yake, alizikataa, aliikataa dunia, kuzikataa pesa zote, ofa zote, majumba yote, kila kitu amekataa. Akasema siko tayari kuiuza imani yangu kwa ajili ya dunia. Alikataa dunia kwa ajili ya akhera. Leo wangapi katika sisi tena ni Waislamu, tunaswali sala tano, tunauza dini yetu, tunauza imani yetu, tunauza akida zetu, tumekuwa ni kinyonga. Leo yuko hivi, kesho yuko vingine, vyovyote itakavyokuwa, yeye hamu yake ghamu yake ni mzigo tu, mshiko. Hakuwa mwenye kuabudu pesa kijana huyu kama sisi leo tulivyo. Leo unaweza ukapewa pesa ukasema kwamba Mwenyezi Mungu amekataza kukurubia swala, na ukatoa ushahidi, ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu ssalah, enyi mlioamini msikurubia swala. Kesho kapewa nyingine, wakaja kusema hapana, hamkunielewa tu. Aya inasema ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu ssalata wa antum sukara, enyi mlioamini msikurubie swala hali ya kuwa mmelewa. Leo wengi katika sisi tunaabudu hela, pesa, hela, fedha, fedheha. Hakuwa mwenye kuabudu pesa. Lam yakun min ubadi nuqudi walfulus, hakuwa miongoni mwenye kuabudu pesa na vijisenti. Wama sumiyat nuqudu binnuqudi illa annaha taqudu sahibaha ila haithu shaat. Katika majina ya pesa katika lugha ya Kiarabu an-nuqud, haikuitwa an-nuqud isipokuwa taqudu sahibaha ila haithu shaat. Pesa haikupewa kwa jina la an-nuqud isipokuwa ina tabia ya kumvuta yule muhusika wake pale ambapo pesa inapotaka. Wama sumiyat alfulusu bilfulus illa annaha tughayyiru an-nufus. Na pesa ina jina lingine alfulus, haikuitwa fulus isipokuwa ina tabia ya kubadilisha nafsi za watu. Hii inanikumbusha hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amethibitisha katika viumbe, katika umma wake na katika viumbe wa Allah kuna watu ambao Mola wao wa kwanza si muumba mbingu na ardhi. Mola wao wa kwanza ni fedha, ni mshiko, ni mzigo. Mtume anasema taisa abdu dinar, taisa abdu dirham, ameangamia, ameanguka, ameteketea, ameharibikiwa, amepata hasara mwenye kuabudia dinari na mwenye kuabudia dirham. Dinar na dirham ni pesa ambazo zilikuwa zikitumika zama hizo pamoja na zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Turudi kwa kijana yule. Famadha hadatha wa madha jara, kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Fa akhadha al-amiru yutabi'u jamia harakati al-faqiri wal-miskini al-hammali fi al-aswaq. Mtawala Ali ibn al-Ma'mun, msaidizi na makamu wa kiongozi na khalifa na amiri na mtawala wa zama hizo, alianza kuacha kila kitu siku nzima, akawa anamfuatilia yule kwa macho.
Fawajada, akaja akastuka na tukio moja ambalo ndilo sababu au ndio sababu ya yeye kuteremka katika gorofa lake au jumba lake refu mpaka chini. Sasa akaanza kumfuatilia kwa vitendo zaidi. Fawajadahu, akamkuta, idha intasafa duha, itakapofika katikati ya taimu ya duha, taraka suqa hariba, kijana yule mbeba mizigo yule masokoni, yule mwenye mgongo sugu, yule mwenye mikono iliyokatika katika kwa ajili ya kutafuta riziki ya halali, ana stop, anakimbia mbio kama anakimbizwa, anaacha maduka yote, anaacha mafremu yote, anaacha mizigo yote. Hata aje mtu anunue tani 7 za mizigo, haiko tayari tena kumbebea mtu. Kwa nini? Mifuko imejaa pesa? La, mifuko yake imetoboka. Kipi kinachomkimbiza? Wapi anaelekea? Kijana anakimbia mbio. Taraka al-amala walhamala, anaacha kazi na hata ya ubebaji wa mizigo. Fatabaahu al-amiru maa junudihi, kiongozi yule mtawala yule Ali ibn al-Mamun akaanza kumfuatilia, akachukua mabodyguard akawaambia, msimfanyie kitu, kazini kwangu mimi, nyinyi nilindeni tu mimi, kwa kuwa mimi ni kiongozi. Na viongozi wana mambo mawili, wapo wanaowapenda na wapo wanaowachukia. Cha ajabu, huyu mtawala hakufanya kazi hii kwa siku moja, alifanya kwa siku nyingi. Na huyu kijana, kitendo cha kuacha soko na kazi na kukimbia inapofika time ya duha, waduha wallaili idha saja, ni time yenye kheri kubwa sana. Ni time ambayo ndani yake hupatikana swala maalum inayoitwa swala ya duha. Uchache wake ni rakaa 2 na wingi wake ni rakaa 4. Ni swala ya kimataifa yenye utukufu wa hali ya juu. Ni swala ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahusia masahaba wasiache katika maisha yao. Wakana yasna'u hadha kulla yawm, kijana akawa anafanya hayo kila siku. Mbio kaondoka, kacha kazi zake, kacha shughuli zake, tenda ndipo zinaanza kufumuka na kuja kwa wingi, kazi acha. Wewe siku ya Ijumaa unakaribia kufunga duka lako, kampuni yako, ofisi yako, anaingia mtu Muislamu au si Muislamu, anataka kuchukua mzigo mkubwa sana wenye mamilioni ya pesa. Imani ya kuiacha unayo? Ukamwambia nisubiri nikaswali, na ukimwambia anakwambia nina haraka, bora niondoke. Mara ngapi tunachagua pesa kuliko swala ya Ijumaa? Kijana huyu aliviacha vyote hivyo. Wayatura aina kana yadhhab, hebu tuangalie wapi alikuwa anaelekea. Wa madha kana yasna'u, na alikuwa akifanya nini? Wal amiru yutabi'uhu khalfahu, na amiri kiongozi mtawala wa nchi nzima, wa dunia nzima, wakati huo takriban nusu ya ardhi alikuwa akiutawala yeye na baba yake mzazi, alikuwa akimfuatilia kwa nyuma, hali ya kuwa kijana hajui anafuatiliwa katikati ya taimu za dhuha. Famadha hadatha wa madha jara, kipi kilichotokea, yapi yaliyojiri? Alikuwa anakwenda kwa mzinifu mwanamke kumzini, au alikuwa anakwenda grocery kupata chochote kitu, au alikuwa anakwenda kupata hashishi, bangi au sigara au mirungi? Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Na amiri akiwa nyuma yake na kijana akikimbia mbio, alikwenda wapi? Alikwenda kufanya nini? Ni kipi na yapi? Sanarifuha fi alkhutbati alqadimati insha Allah, tutakuja kuyajua hayo Ijumaa ijayo Allah subhanahu wa ta'ala akipenda mimi na wewe. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم ردنا إلى الإسلام ردا جميلا. اللهم إننا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا ورزقا واسعا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة وراحة بعد الموت. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.